Hatimaye wakati mzozo baina ya Marekani na China ukiongezeka huku puto la kijasusi, na ndivyo mgawanyiko unavyoongezeka baina ya jumuiya ya kimataifa unaokagua hali katika mzozo wa Marekani na China. Majibizano mengine makali yaliibuka Jumamosi wakati waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alipokutana na waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi kando ya mkutano wa usalama wa Munich katika mkutano wa kwanza wa kiwango cha juu tangu kuzuka kwa mzozo huo. Blinken alisema hatutakubali ukiukwaji wowote wa uhuru wetu na kusema kwamba hatua hii ya kutowajibika ni lazima isitokee tena. Wang kwa upande wake alitaja mkasa huo kama uongo wa kisiasa unaozushwa na nchi ya Marekani na kulishtumu taifa hilo kwa kutumia nguvu zote kuizuia na kuikandamiza nchi ya China. China inaendelea kutukana kuwa ilituma puto la kijasusi hata wakati Marekani kinaendelea kubaini taarifa zaidi kuhusu kifaa hicho kuthibitisha tuhuma zake walizoitolea nchi ya China. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Wakati mzozo baina ya Marekani na China ukiongezeka kuhusu puto la kijasusi, ndivyo mgawanyiko unavyoongezeka baina ya jumuiya ya kimataifa unaokagua hali katika mzozo huo wa Marekani na China. Na taarifa kutoka huko Geita, Tanzania, wafanyabiashara wa soko kuu la dhahabu mjini Geita wamemwomba mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela kusaidia kutatua changamoto inayowakabili ambayo ni kuitaka kuuza dhahabu mpaka waandike barua kwa afisa madini na kisha wasubiri irudishwe majibu ndipo wauze, hali ambayo wanasema ina malongo mrefu wa biashara. Akizungumza mmoja wa wafanyabiashara Stumai Gharama alisema suala lingine kwa sasa ni kumekuwa na utaratibu wa kuuza dhahabu imetolewa wapi, wakati mhusika akafika ofisini kwako kuuza tayari, vitu ambavyo vinakera wafanyabiashara. Aidha, kwa niaba ya wafanyabiashara wengine ameomba waviondoe kwani soko hilo ni rasmi, huku akiomba arudie utaratibu wa zamani ambao ni mteja akifika anachoma dhahabu kisha anaenda ofisini na kuuza hesabu yake. Mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela amesema wamechukulia tatizo hilo na wanakaa na wataalamu wa taasisi zinazohusika na madini na wauzaji wenyewe kuona namna ya kuondoa swala la kujiandikisha barua wakati yeye kaishaenda kufanya biashara. Ni taarifa kutoka huko mkoani Geita. Wafanyabiashara soko kuu la dhahabu mjini Geita wamemwomba mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela kusaidia kutatua changamoto inayowakabili ambayo ni kuitaka kuuza dhahabu mpaka waandike barua na afisa madini na kisha wasubiri irudishwe na majibu, ndipo hapo waanze kufanya biashara. Na taarifa kutoka huko Zanzibar, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Hassan Mwinyi ameutaka uongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM kuweka usimamizi mzuri wa mapato yanayotokana na mradi wa maduka ya darajani, daraja la soko, pamoja na kufikiria miradi mingine yenye faida itakayosaidia chama, jumuiya pamoja na yeye. Rais Daktari Hussein Mwinyi amebainisha hayo kwenye ufafanuzi wa mradi wa maduka ya darajani soko wilaya mjini mkoa wa Magharibi. Ni taarifa kutoka huko Zanzibar. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi ameutaka uongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM kuweka usimamizi mzuri wa mapato yanayotokana na mradi wa maduka ya darajani soko, pamoja na kufikiria miradi mingine yenye faida itakayosaidia ya chama na jumuiya zake. Na hapo mwisho kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena kwa wakati mwingine. Shukrani sana.